Mwaka 2018 tumezindua akaunti ya kidijitali. Tukasema akaunti hii haitatosha tu mteja wetu kuitumia kwenye simu. Kwa hiyo kwa sasa hivi ukiwa na kifaa chochote ambacho kinaweza kupata huduma ya mtandao ikiwemo simu, kompyuta, iPad, unaweza ukaipata akaunti yako ya DCB ukafanya miamala yako yote, kutuma pesa ndani ya nchi, kutuma pesa nje ya nchi, pamoja na kutumiana pesa wewe na mteja mwenzio wa DCB na mteja mwingine ambaye sio wa DCB. Lakini pia unaweza ukahamisha pesa kutoka kwenye akaunti yako kwenda kwenye akaunti ya simu. Kwa hiyo tumeamua tufanye hivyo ili kuwafanya wateja waweze kufanya biashara na shughuli zao wakiwa wamekaa wenyewe nyumbani muda wowote. Kitu kingine ambacho tumekifanya kikubwa cha maboresho ni kuhakikisha kwamba sasa, pamoja na kwamba tumejiunga na mfumo au mtandao wa utoaji na uwekaji pesa kwenye ATMs, tukasema tulikuwa tumejiunga mwanzoni na Umoja, ule mfumo wa Umoja ambao unajumuisha benki zote ambazo zinashirikiana kwenye Umoja Switch kwa ajili ya kutumia ATM za Umoja. Tumewaongezea wateja wetu pia mfumo wa Visa. Mfumo huu utasaidia mteja kuweza kutumia ATM yoyote ya Umoja kwa kutumia kadi ya Visa alionayo. Lakini pia tumekwenda zaidi, tunatoa sasa hivi, tunataka kutoa kadi za Visa ambapo mteja wetu anaweza akaoperate kokote duniani kwa kutumia mfumo wa kadi za Visa. Tunaamini kwa kufanya hivyo tutakuwa tumesaidia sana kuwaboreshea wateja huduma, kuwafanya waweze kuzitumia pesa zao kokote walipo muda wowote bila kujali wapo kwenye benki gani. Na kingine ambacho tumekiangalia ni pia hata mfumo wa matawi yetu na mawakala. Kwenye upande wa matawi, tunataka kutengeneza matawi ambayo yanatoa huduma bora, yapo karibu na nyinyi na pia yanaendana na kiwango cha sasa cha uhitaji wa huduma. Na kwa kufanya hivyo tutaongeza matawi mengine. Nafikiri katika muda mfupi ujao tutaweka tawi lingine moja zuri la kisasa ambao tutatoa huduma za kisasa za kibenki. Lakini kwa kuongeza pia tumeboresha na mfumo wa mawakala. Kama tulivyowataarifu miaka mitatu nyuma, tulikuwa na mfumo wa mawakala zaidi ya 700 nchi nzima ambao walikuwa wanaoperate kusaidia wateja wetu kufanya miamala yale maeneo ambayo hatuna matawi. Maboresho ambayo tunayafanya sasa hivi, tunatengeneza mawakala wengine wakubwa ambao watatoa huduma zinazokaribiana na huduma za tawi. Mwanzoni mawakala wetu tulikuwa tunawatumia tu kwenye kuweka na kutoa pesa kwa ajili ya kurahisisha ule mfumo wa uwekaji na utoaji pesa kwa wateja. Kitu kubwa tunachokifanya kwa sasa hivi ni kuhakikisha kwamba mawakala hawa sasa wataweza kufanya vitu vingine vya kibenki, huduma nyingine za kibenki, ili kumfanya mteja hata kama anahitaji kwenda kuulizia mkopo wake umefikia wapi, anaweza kaenda kwa wakala akapewa kila kitu. Mwanzoni tozo zilikuwa ziko kiwango cha kati. Miaka mitatu nyuma wakati tunaanzisha hii huduma, kama ambavyo Gadiosa ameuliza tumegharamia shilingi ngapi, nitaijibu hiyo mwishoni. Kutokana na gharama kubwa za kutoka kwenye manual kwenda kwenye digital, tulikuwa tunataka kujaribu kusquare zile gharama zetu ambao tulishamaliza hiyo process, ilishaisha. Kwa hatua ambayo tupo sasa hivi hatuna tena gharama ambayo inatuumiza kwenye kuweka huu mfumo ambao ulikuwa na gharama kubwa sana wa kisasa. Sasa hivi ni kama tunarudisha kwa wateja sasa huduma. Kwa hiyo kuanzia mwaka jana mwishoni, zoezi hili tumelianza mwaka jana, tumekuwa tukipunguza tozo mwaka hadi mwaka. Kwa tunavyoongea hivi sasa, na ataongea pia na mkuu wa kitengo cha huduma kwa wateja pamoja na mteja mmoja mmoja, tozo tumezipunguza kwa zaidi ya 50% kuanzia mwaka jana. Na mwaka huu tena tumekaa tena tumepitia, tumesema hapana, bado tozo ni kubwa, tumezipunguza tena. Nafikiri mkienda kuangalia ule mwongozo wetu wa tozo kutoka kwako kutuma pesa kwenye simu kwenda kwa mteja mwingine au kwenda kwenye mtandao wa kijamii wowote, siwezi kutaja, au kutuma kutoka kwenye akaunti yako kwenda kwenye benki nyingine, tozo zetu nafikiri ni ziko chini kuliko benki yoyote. Na hiyo nyinyi mtakuwa mashuhuda. Tunafanya hivyo ili kuwafanya Watanzania wale ambao hawawezi kumudu zile gharama kubwa kwenye mitandao mingine waweze kutumia akaunti yao ya DCB kutumiana pesa. Tu kwa kuwa benki yetu ni benki ambayo inamilikiwa na halmashauri, Za Dar es Salaam, manispaa zote. Pia tunaweka mawakala wakubwa kwenye halmashauri zote za Dar es Salaam. Itasaidia vitu viwili. Kwanza, tunaamini kila mmoja kwa namna moja au nyingine huwa anakwenda kwenye hizi halmashauri. Kwa hiyo utaikuta benki ya DCB pale. Pili, malipo yote ambayo yanahusiana na malipo ya serikali kwenye halmashauri utayafanya kwa mawakala wetu. Kwa hiyo tutakuwa tumepata hapo, tumesolve matatizo mawili kwenye jamii.